Nitaquote. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, lakini baadaye akasema na tumfanye atakayekuwa msaidizi. Mchungaji amesema hivi, tafsiri ya msaidizi kibibilia ni mtu anaye add value kwa yule anaenda kumsaidia. Na meseji hii iende kwa wanawake wote mlioko hapa. Tafsiri ya mwanamke kumsaidia mwanaume ni ku add value kwa mwanaume kwa kila alichonacho. Ukiwa upo kwenye ndoa ambayo wewe unaondoa value, you are nothing. Na leo hii watu hawa wamekuja kukutakia heri na baraka ili utakapofunga ndoa yako uende uadd value kwa mume wako. That is the very mistake Eva did. Eva aliumbwa akaletwa add value kwa Adam, lakini Eva akafanya vice versa, ndoa ikaharibika. Sasa kwenye Agano Jipya, kwa njia ya Yesu Kristo, kila mwanamke anaweza kuadd value kwa njia ya Kristo Yesu. So nenda rafiki yangu, wazazi wa kubariki, tumeanzia kanisani, tumekubariki, ninakutakia mafanikio. Go and add value to your future husband and make the family you are going to join happy and happier more than the way people would think about it. Go and win, never try to fail. Jesus Christ will indeed help your struggle.
MC Kato Kisha baby.